Tunaposema sisi wa Tanzania tupeleke bila ushuru na kwa kiasi chochote, nchi zote 54 za Afrika zinaongea hii lugha. Maana yake nini? Tusipoanza sisi kupeleka, wao wataleta, kwa sababu tupo ndani ya mtumbwi huu mmoja. Kwa hiyo tusipopeleka sisi, wao wataleta. Ni ndoto ya waasisi wa mataifa yetu ya Afrika walipomaliza kutafuta uhuru wa bara letu la Afrika, uhuru wa kisiasa, wakasema sasa ni wakati wa kukaa pamoja. Wakasema tumekamilisha kupata uhuru wa kisiasa wa bara letu la Afrika, na sasa twende kwenye jukumu kubwa ambalo ni kuleta uhuru wa kiuchumi kwa watu wetu. Maana yake nini? Hatuwezi kujifungia Watanzania kama kisiwa, lazima tutoke tukashiriki pamoja. Sisi tunasema tunapeleka, wao wanasema wanaleta. Kwa hiyo lazima tushiriki kwa pamoja. Tumesikia hapa wote kwa pamoja, fursa hii ni ya kutoa bidhaa tulizonazo kupeleka kwenye bara zima la Afrika, nchi 54, lakini pia tuna fursa ya kuleta bidhaa kutoka kwenye nchi 54 kuleta kwetu, wala tusione ni changamoto kwetu, tuione ni fursa kwetu, hasa kwa wasafirishaji. Maana tusipokaa vizuri watasafirisha wao kuleta kwetu. Sasa lazima tuainishe kwa pamoja, tuende sisi wasafirishaji tukaangalie ni bidhaa zipi zinazotakiwa kutoka Misri kuja kwetu Tanzania, tuzisafirishe wenyewe kwa malori yetu, tuzisafirishe wenyewe kwa meli zetu ili zije Tanzania, kwa sababu tusipofanya wao watafanya. Sasa ni muhimu sana tukae, tusije kugeuka walalamikaji ndani ya taifa letu, ili tunufaike na soko hili tulilonalo. Wiki mbili zilizopita, serikali iliwaita wafanyabiashara kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Tukaongea kwa pamoja, ni vikwazo vipi mnavyokumbana navyo wafanyabiashara, ni vikwazo vipi mnavyokumbana navyo wawekezaji, vile vya kikodi, ili tuweze kukaa pamoja na kuyashughulikia kwa pamoja, ili tuende kwenye masoko kwenye maeneo mbalimbali, likiwemo kwenye soko hili la eneo huru la biashara Afrika. Serikali inaendelea kushughulika na changamoto ambazo mliwasilisha, na ni matumaini yetu sisi kama wizara tunayohusika na biashara na uwekezaji pamoja na wenye viwanda, tutaona athari nzuri mwaka huu kwenye sheria ya fedha mwaka 2023. Nini serikali inafanya kutengeneza mazingira mema ili tuzalishe na tuende tukanufaike na soko hili kubwa ndani ya Afrika yetu.
Sisi Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya wizara, tutashare na nyinyi email maalum ambayo tutawaomba baada ya kikao hiki au wakati wa kikao hiki, kila mmoja kwenye eneo lake la biashara atuambie kwamba mimi naona kuna potential ya kuuza kahawa yangu Ghana au Niger, mimi nataka kuuza korosho yangu, mimi nataka kuuza ufuta, kwa sababu lazima iwe ni kampuni na biashara mahususi au bidhaa mahususi kama ambavyo alivyotuambia. Lakini pia kama wewe ni mchakataji huko kwenye kiwanda, basi useme kama una malighafi ambazo unadhani leo unazitoa nchi fulani kwenye bara jingine tofauti na Afrika, na unadhani hiyo bidhaa inaweza ikapatikana Morocco, Misri, pia nayo utuambie, kwa sababu hii ni majadiliano au ni ushirikiano wa nipe nikupe, kama ambavyo tumeona kwamba huyu amepeleka hiki Ghana na yeye amepokea hiki kutoka Ghana. Na hiyo ndio ile boosting inter-Africa trade, ndio kukuza biashara ya Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, tutatoa ile email, tutawaomba kupitia mkutano wetu huu tupate maoni yenu, ili sisi sasa tuwezeshe kuhakikisha kwamba hizo bidhaa ambazo mngependa kuziuza Afrika tuweze kuzifanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya upana wa lile aliloliongea, kuna swala lile la ushirikiano. Amesema kuna umuhimu wa kuwa na aggregators ili kuwa na economies of scale. Kuna maeneo pale tunapokuwa ni wafanyabiashara wadogo na wakati, ni muhimu tukajumuisha nguvu zetu pamoja ili kujenga nguvu ya soko. Hilo pia amelihamasisha sana katika maelekezo yake au maelezo yake. Lakini la mwisho Mheshimiwa ni la taarifa ambalo la wenzetu tutaendelea kuwa engage sisi kama wizara.
Kwa maelekezo yako tumeshaandaa rasimu ya mkakati wa utekelezaji wa CFTA, mkakati wa kitaifa. Wengi wenu tumewashirikisha, rasimu imekamilika. Katika yale ambayo TPSF wamesema na TCCIA wamesema na CTI wamesema, kwa maana ya kuongeza ushirikiano, engagement, tutakuja na rasimu tuijadili, ili na nyinyi muone ile rasimu ya mkakati kama inatufaa kama nchi kuhakikisha tunafaidika na hili soko.
Ni wajibu wetu sisi wafanyabiashara na wenye viwanda hususan, kusema kweli, kutoa pongezi sana kwako Mheshimiwa Waziri na wizara yako kwa jambo hili jema. Lakini pia tuna wajibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameyafanya katika swala hili na masuala mengine yote ambayo yanaielekeza nchi yetu katika utangamano. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kwa kusema kweli kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya dunia kibiashara. Sasa Mheshimiwa Waziri, la pili la kusema ni kwamba uamuzi huu wa kujiunga na mkataba huu ni uamuzi wa kitaifa. Umefanyika baada ya mjadala wa muda mrefu sana. Terry amesema na naibu katibu mkuu pia amesema kumekuwa na mjadala wa muda mrefu sana na sekta binafsi imehusika kila mara, na hakika TPSF na sisi CTI tumekuwa tunatoa mwakilishi katika haya mazungumzo kwa kipindi kirefu sasa. Sina hakika kama ni miaka 3 au 4, lakini tumekuwa tukituma mwakilishi kwenda kujadiliana kuhusu huu mkataba na jinsi ambavyo sisi kama nchi tutaingia. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikuzuka, ni jambo ambalo wafanyabiashara na wenye viwanda kwa maana kupitia CTI wamehusika nalo. Na kwa kusema kweli, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wote ambao mpo hapa, ni jambo jema. Unazungumzia kuwa sehemu ya jumuiya ya watu bilioni 1.4 badala ya kuwa jumuiya ya watu milioni 60, sijui milioni 55 Kenya, sijui 59, sina hakika siku hizi na kadhalika, na kuwa jumuiya moja ya watu bilioni 1.4. Labda China tu kama nchi ndio ina eneo moja lenye watu wengi kuliko hilo. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo muhimu, ni katika dunia ya leo haliepukiki. Tunaambiwa GDP, combined GDP ni kama dola za Kimarekani 3.4 bilioni. Sasa huna njia, huwezi ukasema bado unabaki mwenyewe hata kidogo. Kwa hiyo tungependa tu kusisitiza umuhimu wa jambo hili, ni muhimu sana, sio jambo ambalo tunaweza kufanya au hatuwezi kufanya, na sisi wenyewe kama wenye viwanda na wafanya biashara tumekuwa sehemu ya uamuzi huo. Kwa hiyo semina hii, niseme kwa kifupi, ni muhimu sana kwa maana sasa ya sensitization, kwa sababu sasa fursa ipo, lakini lazima itumike. Ndio wanavyoambiwa hapa wenzetu wa Kenya, hao hao kama sisi wako mpakani tayari wameshafanya, Ghana wamefanya, Rwanda wamefanya. Sasa tunavyoambiwa hayo yamefanyika, sisi hatujafanya kabisa. Nadhani ndio maana nimepongeza sana Mheshimiwa Waziri. Nadhani ni wazo jema na ni lazima lifanyike, tuanze kuhamasishana. La mwisho ambalo nataka nisisitize ni kwamba huu uhamasishaji kwa nini muhimu? Kwa sababu kwanza kabisa unazungumzia mfanyabiashara ambaye ana kiwanda chake na mali yake afanye biashara. Huyu mtu hawezi kufanya biashara kama hana uhakika kwamba atafaidika. Kwa hiyo kuna haja ya uelewa, na ndio maana ndio umuhimu wa semina kama hii, mkutano kama huu, na kwamba ni wajibu tuendeleze jitihada za kufanya.
Pia lazima sasa tukubaliane tunafanya nini na tujitayarishe namna gani. Nadhani ni naibu katibu mkuu amesema vizuri, amesema mfano pale penye ushindani lazima uangalie yale ambayo unaweza kuyafanya vizuri zaidi, kwa sababu ni ushindani. Kwa hiyo mfano hata kujua tu ni bidhaa gani sisi tuna comparative advantage, hiyo tu yenyewe, kwa sababu mfanye biashara wa kawaida na kiwanda chake na mambo 800 ya kufanya, huku anatafuta hela, huku anatafuta soko, huku bahati mbaya siku hizi mambo mazuri, lakini zamani umeme ukikatika huku. Kwa hiyo akili zake mambo mengi yako. Kwa hiyo vitu vingine lazima tumsaidie mfanyabiashara huyu